Alipoanguka alihand over ufalme, mamlaka alikuwa amepewa kwa Shetani. Shetani akawa mungu wa dunia hii, na baada ya kuwa mungu wa dunia hii, sasa wanadamu wakatoka kwenye status yao ya kuwa wana wa Mungu, wakawa tena watumwa huku chini, watumwa wa huyu mfalme wa dunia. Kwa hiyo wanadamu wote waliokuwa wakizaliwa sasa, ndio maana sehemu nyingine Biblia inasema wote wametenda dhambi na wamepungukiwa na utukufu wa Mungu. Maana yake kwamba ile kitendo cha Adamu kusarenda ule ufalme kwa Shetani, maana yake na yeye ametenda dhambi, amekuwa rebel, amekuwa muasi, na kila aliyekuwa akizaliwa sasa anazaliwa katika hiyo hali ya uasi. Na ndio maana tunasema wokovu ni wa muhimu sana, sababu wote wametenda dhambi. Alitenda Adamu wa kwanza, ametenda dhambi, hivyo wote tukahesabiwa dhambi, na Adamu wa mwisho ambaye ni Yesu Kristo, kwa kuhesabiwa haki, na sisi wote tunaomwamini na sisi tunahesabiwa